Mwaka jana nilibahatika kufanya ziara ya kutembea karibia Tanzania nzima kwa lengo la kuhamasisha chanjo ya COVID-19. Lakini wakati nafanya hiyo ziara nilikutana na changamoto nyingi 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 sana ambazo binadamu as a whole wanapitia. Lakini mimi kama Wema Sepetu, kutumia nafasi yangu niliyokuwa nayo kwenye jamii, kutumia nguvu yangu niliyokuwa nayo kwenye jamii, natamani kufanya mambo mengi sana, ila kwa kile ambacho nakiweza mimi, nataka kuweka ahadi leo hii, siku hii ya chungu cha 28 cha Ramadhani, nataka kuweka ahadi ya kusimama na binti. Nataka kuweka ahadi ya kusimama na mtoto wa kike. Kwa sababu gani? Kwa sababu through ile ziara yangu ya last year niliyokuwa nafanya kuhamasisha chanjo, nilikutana na vitu vingi sana ambavyo watoto wa kike wanapitia. Changamoto zao ziko nyingi, lakini kilichoniumiza roho, tulikuwa tunapita, kwa sababu tulikuwa tunapita sehemu tofauti, tunahamasisha watu. Kwa hiyo tulikuwa tunapita vijiji kwa vijiji, tunaingia mtaa kwa mtaa, sehemu nyingine tunaingia nyumba kwa nyumba. Unaweza unakuta sehemu mtoto wa kike haendi shule kwa sababu mtoto wa kike anapitia changamoto kubwa sana akiingia katika mzunguko tunaita siku zetu za hedhi. Tunapitia changamoto nyingi sana. Lakini tulikuwa tukienda sehemu unakutana na watoto wa kike wengine hawajaenda shule, wengine wamepata ma infection kwa sababu tu ya kutumia, labda mtu anakuambia naumwa, nimetumia taulo chafu. Mwingine anakosa kabisa kwenda shule kwa sababu yuko hawezi, hana ile taulo ya pedi ya kutumia kwa ajili ya kujikidhi yeye pamoja na matatizo yake akiwa yuko. Tunajua matatizo, changamoto tunazopitia watoto wa kike wakati tuna experience period zetu. So nimesema kwamba kwa uwezo niliokuwa nao mimi, kwa sababu wote niliowaita hapa ni watu ambao tunamudiana na imani kwamba wote, mimi na imani kwamba Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu, lakini hashuki kwa kila mtu. Yuko kila sehemu, lakini atapitia. Mimi na imani kwamba riziki ya mtu iko mikononi mwa mtu mwingine. Hata mimi pia kuna watu wengi sana wamenisaidia ambao wamefanya niwepo hapa nimesimama kwa sababu ya mchango wao katika maisha yangu. Na mimi pia nataka pia nikawe mchango katika maisha ya binti, ya msichana, mtoto wa kike. Kwa namna moja au nyingine nishike maisha yao, niweze kutouch their lives, hata kuweka tofauti tu chochote. So nimesema kwamba kwa mwaka huu panapo majaliwa nitakuja, nitagonga hodi kwenu, tufanye chochote ambacho tutakachoweza. Mimi dhana yangu mimi dhamira yangu ni kufikisha ile kumsaidia tu kwanza mtoto wa kike kupata japo hata taulo ile ya kuweza kumfikisha, ya kuweza kumsaidia wakati ule anapitia period. Hiyo ni changamoto moja. Changamoto ziko nyingi sana, na ndio maana nimesema kwamba ahadi yangu nitasimama na binti. Hiyo ndio ahadi yangu ambayo naweka mimi. Changamoto yako mengi ya watoto wa kike, lakini ahadi yangu ya kwanza nataka kwanza kulifanikisha hili la kuweza kuwafikishia wale ambao wanakuwa hawajiwezi kujikidhi pale ambapo wanaingia katika mzunguko wao. Basi mwenye 100, mwenye 500, mwenye nini, tutakusanya, nitakuja kupiga hodi, na naomba nikija kupiga hodi basi mnifungulie na mnipokee na tuweze kufanikisha hili dogo, lakini na imani kwamba kuna mengi mengi ambayo yanaweza yakafanyika. Kwangu mimi hilo lilikuwa ni sio rasmi, tumesema tuitane tuje kufutari pamoja, tubadilishane mawazo, lakini hilo ni langu dogo. Mengi yatakuja nadhani na maofisini kwenu na majumbani kwenu, nadhani message imekuwa delivered. So Mwenyezi Mungu anisaidie katika ahadi hii ya kwangu ya kusimama na binti, na inshallah namtanguliza yeye katika kila jambo langu. So asanteni sana, tuendeleeni kupata chochote kitu, tuendeleeni kupata na maburudani, madufu waendelee. Basi tusindikize mwezi wetu wa Ramadhani naenda kuisha, Lakini mimi naomba tu niseme asanteni sana kwa kuja, asanteni kwa kuitikia wito, na tuko pamoja sana, nawapenda sana.